Fungua ubongo wako ubadilishe maisha. Afya ya akili ni nini? Afya ya akili ni hali ya kuwa na ustawi ambapo mtu anauelewa wa uwezo wake binafsi. Anaweza kukabiliana na changamoto za kila siku za maisha. Anaweza fanya kazi, kuzalisha na kutoa mchango kwenye jamii yake. Yaani ni hali ya kuwa sawa kiakili, kihisia na kitabia. Naitwa Humble Emmanuel. Afya ya akili ni kuwa mkarimu kwa fikra zako, hisia zako na tabia zako. Kuna vipengele vya afya ya akili. Afya ya akili inaendana na unavyojisikia, yaani hisia, unavyofikiria kama fikra na mwenendo wako kama tabia. Afya ya akili ni namna unavyofikiri wewe, unavyohisi na tabia, matendo yako pale unapokumbana na changamoto za maisha. Je, ni ukweli upi kuhusu afya ya akili? Kitu cha kwanza kabisa, hakuna afya bila afya ya akili. Afya ya akili kwanza. Matumizi mabaya ya vilevi yanachangia magonjwa ya afya ya akili. Je, kuna utofauti gani kati ya matatizo ya kiakili au matatizo ya akili na magonjwa ya akili? Matatizo ya afya ya akili ni mapambano ya kawaida na marekebisho ya magumu yanayoathiri kila mtu katika nyakati tofauti tofauti. Kwa mfano, upotevu, migogoro majumbani, mashuleni au makazini. Kujisikia kusongwa na mawazo ni mwitikio wa kawaida kwa changamoto za kisaikolojia au za kijamii zinazowakumba watu wengi katika kipindi fulani cha maisha. Je, ni nini hasa magonjwa ya akili? Magonjwa ya akili ni hali ya kutokuwa sawa kihisia, kifikra na kitabia. Baadhi ya magonjwa ya akili ni wasiwasi uliopitiliza, kuongezeka au kupungua kwa hamu ya kula na kuwehuka. Hali ambazo huweza kugundulika na wakati mwingine kuhitaji matibabu ya kitaalamu na msaada mwingine. Je, ni umuhimu upi wa afya ya akili? Ukiwa na afya ya akili inakusaidia yafuatayo. Unaweza kuwa na mahusiano mazuri. Unaweza kufanya maamuzi sahihi na kubaki kuwa na afya nzuri ya mwili. Unaweza kila siku kukabiliana na mabadiliko ya kimaisha. Na pia unaweza kugundua na kukua kufikia malengo mazuri ya kimaisha. Je, ni sababu zipi zinazopelekea matatizo ya akili na magonjwa ya akili? Nina imani kwa sasa umeshaelewa ni nini matatizo ya akili, unaelewa ni nini magonjwa ya akili, unaelewa ni nini afya ya akili. Kitu cha kwanza kabisa kinachosababisha magonjwa au matatizo ya kiakili, kuna shida za kibiolojia, yani kwa kitaalamu neurochemistry. Huu ni mfumo wa ubongo, kurithi au sababu za vinasaba. Kimazingira kunakuwa na vurugu, unyanyasaji, ukatili, mabadiliko ya kimaisha, kupoteza. Inaweza ukawa umempoteza mtu uliyekuwa ukimpenda sana au kitu cha thamani sana, changamoto za kazi, mahusiano au familia. Pia mtindo wa maisha unaweza ukasababisha matatizo ya akili au muunganiko wa haya yote ambayo nimeweza kuyataja. Je, ni dalili zipi au viashiria vipi vya mwanzo vya matatizo au magonjwa ya akili? Endapo ubongo utashindwa kufanya kazi vizuri, sehemu sita katika utendaji kazi zitaathirika, ambazo ni kwanza kabisa, kitu cha kwanza utaathirika ni uwezo wa kufikiri. Cha pili ni uwezo wa kimtazamo. Tatu, utaweza kuathirika kihisia ukiwa na magonjwa au matatizo ya kiakili. Pia unaweza kuathirika kimwili, kitabia na utoaji taarifa katika mwili. Hivi ni vipengele ambapo unakuta mtu kama afya yake ya akili haiko vizuri, anaweza akawa na hitilafu. Hapa kuna dalili za kiutambuzi au kufikiri.
Kitu cha kwanza kuhusu fikra, mtu hushindwa kuhifadhi kumbukumbu, kutokuwa na umakini, kushindwa kufanya maamuzi, kuwa na wasiwasi au kuwa na mawazo mengi kwa wakati mmoja. Watu wengine hapa wanaweza kuwa na uoga usioisha na mawazo mabaya. Mtu anawaza kujiua, hayo ni mawazo mabaya. Na hiyo ni kuhusu kufikiri, huwa anafikiria nini yeye. Pia kuna dalili za kimwili ambapo mtu anakuwa na kichefuchefu na kizunguzungu pale ambapo anaenda hospitali lakini hapati ugonjwa wowote. Akionana na mtaalamu au mwanasaikolojia anaweza kugundua ni nini shida. Pia dalili za kimwili kunaweza kuwa na maumivu ya kifua na mapigo ya moyo kwenda kwa kasi, kupoteza hamu ya kufanya mapenzi pia. Tukienda kwenye dalili za kitabia, ikiwa ni ya mwisho, kunakuwa na kujitenga na wengine na kuwa na huzuni. Pia mtu anaweza kukosa usingizi au kulala kupita kiasi. Mwingine anashindwa kufanya majukumu ya kila siku. Pia watu wengine huanza kutumia pombe, sigara au madawa ya kulevya. Pia mtu hapa anaweza akawa na hasira za mara kwa mara, akawa mkali au akawa mpole kuliko kawaida. Je, ni matibabu yapi ya kitaalamu ambayo yanaweza kumsaidia mtu kutoka kwenye hali hii? Kitu cha kwanza, kuna tiba ya mazungumzo na ushauri nasihi. Huu ni msaada wa kisaikolojia ili kuboresha afya ya akili. Unatakiwa uonane au ukutane na mwanasaikolojia aliyebobea ili kuboresha afya yako ya akili. Pia kuna tiba ya madawa, ikiwa ni wale watu ambao waliathirika hasa na madawa ya kulevya. Wanapata tiba ya madawa pia, bila kusahau kukutana na mwanasaikolojia ili kuweza kurudi kwenye hali zao za kawaida. Je, ni njia zipi binafsi ambazo unaweza kufanya au ukatumia kama positive coping? Kitu cha kwanza, unatakiwa ujifunze kujitambua na kuelewa mabadiliko, reactions zako unayoonyesha ukiwa katika hali ya msongo wa mawazo. Hapa kuna wafanyakazi unawakuta wanakuwa wafanyakazi wa hasira za mara kwa mara, wanakuwa wanajibu vibaya wateja. So hapo moja kwa moja utagundua kwamba kuna kitu cha kutojitambua na kuelewa mabadiliko yao ya reactions. Kitu cha pili ni kujiamini na kujikubali. Unatakiwa ujikubali na kujiamini. Jifunze kugundua, kukubaliana na hisia mbaya na changamoto za kimaisha. Ya mwisho, jifunze njia mbalimbali za kujipumzisha kama mazoezi. Boresha mahusiano yako, jamii na familia kwa ujumla. Pia unaweza ukawa unatumia muda wako kwa kufanya yale ambayo unayapenda ili kukurudisha kwenye hali yako ya kawaida. Wengi wetu wanaweza wakawa wanaimba, wengine wanaweza wakawa wanasikiliza muziki, mambo tofauti tofauti kutokana na kile ambacho wewe kinakurahisishia. So, nifungua ubongo wako, badilisha maisha. Ulikuwa pamoja na Humble Emmanuel. This is SAIKOLOJIA. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, na kuomba usiende bila kusubscribe. Afya ya akili na msaada wa kisaikolojia kwa jamii. Afya ya akili kwa mtu na vizazi. Afya ya akili kwanza.